Hii ndo nawekeaga na uangalia mkitukanana huko nje. Audhu billah. Remove. Wewe ni baki normal. Nimetoa. Unaona sasa? Kwa hiyo inatufundisha kitu gani? Mwiti na Mpasuka Macho na Vera Sidika wamekuwa wakipigana vita mara kwa mara. But Peter Kioi hakujua kwamba ipo siku atahitaji msaada wa Mwiti. Hakuwahi kufikiria hivyo. Hakuwahi kufikiria kwamba ipo siku atahitaji msaada wake. Maana yake nini? Usiongee maneno yote ukamaliza katika hii dunia. Usizungumze mambo yote ukamaliza, kwa sababu hujui ni kitu gani kiko mbele yako kinakuja. Then ghafla bin vu tena kuna taarifa ambayo nimeipata ambayo pia nimenistaajabisha. Nasikia TikTok drama, huyu ambaye alikuwa kwenye timu Bipolar na kina Diana huko. TikTok drama juzi ameongea maneno yote akasema kwamba eti Diana Rose alikuwa akimfuata akimwomba namba yangu ya simu ili waweze kunipeleka sijui wapi. Mimi nilikuwa naongea na watoto wa, nakupa tu ukweli. Mimi watoto wa Diana nilikuwa nazungumza nao, una si uongo. Saa zingine nachukua mavideo na mavideo mama yao na
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
mwangwa, mapenzi mwangwa, unaelewa, if you know you know. Baadaye baadaye is too much information. Baadaye baadaye unaambiwa King Master kwenye video call akaona mpenzi wake wanambusu wapi? Hapa kwa kichwa. Mwa! Ya nguvu, akafent kwenye simu. Na baadaye huyu demu hakupatikana tena kwenye simu, hakupatikana kabisa, alizima. So mindset ya King Master ikawa kwamba anagongewa. Mwanamke hakupatikana for nguo ambazo anavaa ni demu na provide, pesa ya kula ndo na provide, na unafokewa kwa mtandao namna hii hapa. Ndo chanzo cha matatizo yote ambayo yanaendelea. Sikiliza sasa.
Anakanyagwa. Mbona kuongea hizo vitu huko?
Si nilisema
How many times umenikosea wewe? Ukakisiwa na wanaume, ukalala kwa wanaume, ukaamka huko na dera wewe. What are you telling me?
hiyo si dera, hiyo ilikuwa kwa a Gucci t-shirt, darling, life is Gucci.
Don't provoke me.
Ilikuwa a Gucci t-shirt, haikukuwa dera, haukuiona vizuri.
Go which Gucci? Gucci t-shirt, kwani mimi sijui Gucci t-shirt wewe?
And my bestie has a house which has so many bedrooms.
Unaenda kulala kwa mtu wa Gucci t-shirt na kuna wanaume wamejaa huko. Kwani huko ni kwako?
Sawa, he has a house which has so many bedrooms.
Huko ilikuwa kwako?
Na ulienda mpaka nilikupeleka na video mpaka ukamsalimia kwa bedroom yake, na mimi nilikuwa kwa bedroom yangu.
Huko ilikuwa kwako? Uliacha kwako, uliacha nani wewe? Uliacha nani kwako? Who has a bedroom?
Sawa sawa, nilikuwa kwa bedroom yangu na yeye alikuwa kwa bedroom yake, na ulimsalimia na video.
Na ulikuwa umelewa like motherfucker. Usijaribu kuniambia, don't lie.
Na ulimsalimia na video.
Don't lie.
We?
Don't lie.
So hiyo ingine yote yenye unasema others.
Don't lie. Don't lie. Don't lie to me. Don't lie to me. Mtu mwenye kwa bedroom yako unaweza kisiana na yeye.
I am not lying. No, no, no. Kwani hatukuongea na video?
Kumbe.
Alinikiss wapi? Guys, ni ile video yenye huyo jamaa alikuja akanipea hapa kwa forehead. Guys, kupigwa kiss hapa kwa forehead, hiyo ni kukisiwa ama ni peck ya forehead?
I'm telling you, I'm telling you, do what you wanna. Hakuna kitu kama hiyo. Can you listen? Can you listen? Can you listen? Can you listen?
Haikukuwa dera, hiyo ni Gucci, lakini kwa sababu hujui ma designer, I get you.
You say what you wanna say, alafu I say what I want to say.
Tapuru guys, tapuru.
Haya, ongea.
Tufike 300.
Na huyo is my bestie bestie.
Mimi sipendi kubebwa ufala.
Tufike 300 guys.
Thank you. Na ako na nyumba kubwa na nililala huko na nilichukua video tukaongea na wewe nikiwa kwa hiyo room yenye bedroom yenye iko different, nikakupeleka mpaka na video kwa bedroom yake different.
Ushamaliza? Ushamaliza?
Hello? Umeona? Hello? You think I'm stupid nichukue simu yako na mimi mpaka mimi ndo nilikujisha mpaka video nikuonyeshe kama nimelala na mtu.
Don't shout to me.
It was a party.
Usijaribu kunishautia.
Ala.
Usijaribu kunishautia wewe.
Wewe the last time ulienda kwa Mashir, si ulienda ukalala huko?
Usijaribu kunishautia.
Si ulienda ukalala kwa Mashir?
Ulitisha hiyo video when? Ulitisha hiyo video when? Ulitisha hiyo video when?
Hiyo video uliitisha after one day. Hiyo one day ulienda wapi?
Kwa imashiri tena.
Hiyo one day ulienda wapi?
Wewe si ulienda ukalala kwa Mashiri, ulisikia nikikwambia umetongana na yeye?
Wewe hiyo one day ulienda wapi wewe? Hebu sikiza. Hiyo one day ulienda wapi wewe? Hukunipigia simu.
Mbona besti guys, ni ile picha yenye mnapiganga na besti wangu.
Na ulikuwa kwa nyumba ya mtu na wanaume.
Mama.
I didn't even sleep there.
Ndio naelewa uko na wivu. Naelewa uko na wivu. Umenielewa? Lakini sidhani ati unaweza kuja kuniekea. Ndio nililala kwake. He's got a house which is big and he has many bedrooms.
Unalala kwake as who? As who? As who?
Because nilikuwa nimelewa na sikuwa nimeenda na gari yangu.
Unalala kwake na wanaume as who? Then upige simu after 2 days.
Sikuwa nimeenda na gari yangu and I knew I was safe there.
Upige simu after two. Upige simu after
How about that?
Arabio, habari yako?
Thank you, very important.
Uko kimya.
Upige simu after 2 days.
2 days hiyo ni wewe unajua ni 2 days.
Upige simu after 2 days. Alafu
Mimi najua ikukuwa 2 days. Yeah. Mimi najua ikukuwa 2 days.
hebu mute hapo. Siwezi bishana. Hebu ongea kenye unataka kuongea alafu mute hapo niongee kenye nataka kuongea.
Na nikavaa t-shirt yake kwanza, nililala na ya Gucci.
Hatuwezi bishana.
Gucci.
Gucci tena.
Ati unaita dera. Are you kidding me? That wasn't a dera.
Niko salama.
Yeah, mtu akae na mabesti wake. Wewe si nilikupigia video call ulikuwa kwa mashiko kwa kitanda ya mtoto wake.
Nimetulia tu.
Ulisikia nikikwambia anything? Ulisikia nikikuaccuse of anything? You piece of shit.
Did I sleep there? Did I sleep there? Did I sleep there?
You took a nap or you did I don't know what.
No, did I sleep there?
Life is Gucci, baby.
Kama wewe ulilala huko siku mbili.
Life is Gucci.
Ulilala huko siku mbili kama umelewa.
Na besti yangu kama amejiweza na ako na pesa, nita hang out na yeye.
We, can you mute yourself? Mute yourself. I'm talking and you are talking. That's disrespecting.
Yourself, King Master, you have no right to talk to me about disrespect.
Can you mute?
Already disrespected yourself.
Can you mute?
You made me being disrespected and you have disrespected me.
Can you mute? Nimekuambia can you mute?
Don't talk to me about disrespect.
Nimekuambia wewe, nimekuambia can you mute?
You don't even know the meaning of the word disrespect.
Nimekuambia can you mute sahi? Uko na platform yako, can you mute? This woman alienda kwa wanaume, guys. Alitoka akaniambia, "I'm going somewhere, I'm going out with my friends." Huh? Akaenda akakunywa, akakunywa, akakuja hapa kwa kamera, akaweka green screen, mnakumbuka? Akashikwa shikwa na wanaume, kushikwa shikwa na wanaume. Then the next day hakupiga simu, alienda for 2 days missing offline. Akanipigia simu kama ako kwa room yake after 2 days. Nikamuuliza, "Babe, what are you doing here?"
Haikukuwa 2 days.
Can
It was the same day in the morning.
you just give me time to talk? Can you give me time to talk?
Yeah, haikukuwa 2 days.
Because I will leave you to talk. Sawa.
Anyway, it doesn't even really matter, King. So kama hiyo ndio ulikuwa na uchungu nayo ndio unaenda kuchukua gari ya ex wako, sasa mrudie, rudi huko.
It's mattering.
Wacha na mimi basi nikae na huyo besti wangu.
It's mattering. Na si nililipa hiyo gari.
Thank you.
Nililipa hiyo gari, sawa. Nililipa hiyo gari, sikuchukua gari bure. And I paid the driver.
Ulilipa transfer alafu urudi urudishiwe.
Hata sikumpigia simu.
You think we don't know? We know.
Hata siongeagi na yeye. I paid the driver.
We ni uongo, uongo, ulilala kwake.
Sawa. We are doing that business, not mapenzi.
Ulilala kwake.
Na usinipigie kelele. Umetoka huko kwa kolo kama na chambwa, you don't even defend me there.
Haki pesa zako mwenyewe unafokewa namna hii.
You are somebody like watu wamekutumia huku huku na utu wako, watu wamekudhalilisha, your friend that you mean is your friend.
Don't defend messy people like you.
Unaona? Na mimi usijaribu kuniletea to you are dating so you want to disrespect me the way you want because unanisaidia. You respect me, I respect you. How many times did I call you of this issue today? Mara ngapi nimekupigia simu to solve hizi vitu nyuma ya 10? You don't even listen. Ukisha leo kazi yako ni kurant online left, right and center.
Sijalewa. Just so you know, I am very fucking sober. So talk what you know.
Hebu fungua hiyo kamera kama hujalewa.
Sijalewa.
Open the camera kama hujalewa.
Jana nilienda out. Sijalewa.
Open that camera.
Hapana.
Can you open that camera? Open that fucking camera kama hujalewa.
I will not open. I will not open.
Open that camera kama hujalewa.
Nimekwambia sijalewa.
Sawa. Kazi yako ni kuleta hizi maneno online kama umelewa. Kama nakanyagwa. Nakanyagwa.
Allow mimi nirudie ile hii nini nataka kuisikiza vizuri. Mwenye allow nataka kuirudia hii nisikize, kuna kitu nakitafuta. Guys, hii TikTok kuna nini? Yaani pesa yako mwenyewe unafokewa namna hii? Au mtu alale kwenye nyumba unalipa, nguo unalipa mwenyewe, chakula unalipa wewe, kila kitu unafanyiwa, na bado unakuja kufokeana kwa mtandao namna hii hapa. Elewa ni mapenzi. Hapana, ngoja nirudie, nataka kusikiliza. No way.
Mbona kuongea hizo vitu huko?
Si nilisema?
How many times umenikosea wewe? Ukakisiwa na wanaume, ukalala kwa wanaume, ukaamka huko na dera wewe. What are you telling me?
Hiyo si dera, hiyo ilikuwa kwa a Gucci t-shirt, darling, life is Gucci.
Don't provoke me.
Ilikuwa a Gucci t-shirt.
We?
Which Gucci? Gucci t-shirt.
Haikukuwa dera.
Kwani mimi sijui
Mapenzi gani namna hii?
Haukuiona vizuri.
Gucci t-shirt wewe?
Which mapenzi?
And my bestie has a house which has so many bedrooms.
Unaenda kulala kwa mtu na Gucci t-shirt na kuna wanaume wamejaa huko. Kwani huko ni kwako?
Sawa.
Tapuru guys.
Huko ilikuwa kwako?
He has a house which has so many bedrooms. Na ulienda mpaka nilikupeleka na video mpaka ukamsalimia kwa bedroom yake.
Huko ilikuwa kwako? Uliacha kwako, uliacha nani wewe?
Na mimi nilikuwa kwa bedroom yangu.
Uliacha nani kwako? Who has a bedroom?
Sawa. Sawa.
Who na ulikuwa umelewa like motherfucker.
Nilikuwa kwa bedroom yangu na yeye alikuwa kwa bedroom yake na ulimsalimia na video.
Motherfucker tena.
Usijaribu kuniambia, don't lie.
Na ulimsalimia na video.
Don't lie. Don't lie.
So hiyo ingine yote yenye unasema others.
Don't lie. Don't lie. Don't lie to me. Don't lie to me.
I am not lying.
Mtu mwenye
No, no, no.
Kumekucha,
Kwani
kwa bedroom yako
kumekucha, kumekucha, kumekucha. Au mimi ndio nimesikia fwaka fwaka peke yangu.
kuongea na video?
Na nyie Enigma mmekuwa wengi. Kila mtu Enigma, mnajificha kitu gani? Enigma, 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 kila mtu Enigma. Basi na mimi niwe Enigma tujue. Ehe, na wewe pia. Nani usitoke hapa Miss KK na umejoin. Usitoke. Ah. Ya wala vida ya Enigma. Umeanza kunivuruta. Maenigma mmekuwa wengi. Miss KK usitoke hapa, umeenda kunisemea uongo na sipendi. Ngoja nisikize kitu vizuri. Umeenda kunisemea uongo. Cost ya 13K. Ngoja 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 ngoja. Ehe.
na yeye.
Alinikiss wapi? Guys, ni ile video yenye huyo jamaa alikuja akanipea hapa kwa forehead. Guys, kupigwa kiss hapa kwa forehead, hiyo ni kukisiwa ama ni peck ya forehead?
I'm telling you, I'm telling you, do what you wanna. Hakuna kitu kama hiyo. Can you listen?
Ooh, thank you Queen.
Can you listen? Can you listen? Can you listen?
God bless you.
Haikukuwa dera, hiyo ni t-shirt designer, I get you.
You say what you wanna say, alafu I say what I want to say.
Barikiwa.
Aya, ongea.
Na huyo is my bestie bestie.
Mimi sipendi kubebwa ufala.
Thank you. Na ako na nyumba kubwa na nililala huko na nilichukua video tukaongea na wewe nikiwa kwa hiyo room yenye bedroom yenye iko different, nikakupeleka mpaka na video kwa bedroom yake different.
Ushamaliza? Ushamaliza?
Ah.
Hello? Umeona? Hello? You think I'm stupid nichukue simu yako na mimi mpaka mimi ndo nilikutisha mpaka video nikuonyeshe kama nimelala na mtu.
Don't shout to me.
Ah.
It was a party.
Usijaribu kunishautia.
Ala.
Usijaribu kunishautia wewe.
Wewe the last time ulienda kwa Mashir, si ulienda ukalala huko?
Usijaribu kunishautia.
Si ulienda ukalala kwa Mashir?
Ulitisha hiyo video when? Ulitisha hiyo video when? Ulitisha
Kwa hiyo hapa namaanisha, imagine mwanaume ambaye wewe ndo kila kitu kwake anakuambia usinishautie. Ah, kumamake walai. Ah, kumanina. Sasa na hapa hapa tena najiuliza kwa nini Simba Jike anamwambia mbona wewe ulilala kwa Imashiri? Anamaanisha kitu gani? Anamaanisha muandike, mimi sitaki kuongea, maana nikiongea mimi nitaonekana mbaya, mimi sielewi.
hiyo video when? Hiyo video ulitisha after one day. Hiyo one day ulienda wapi? Hiyo one day ulienda wapi?
Wewe si ulienda ukalala kwa Mashir?
Wewe hiyo one day ulienda wapi wewe?
Ulisikia nikikwambia umetombana na yeye?
Hebu sikiza. Hiyo one day ulienda wapi wewe? Hukunipigia simu.
Mbona bestie guys, ni ile picha yenye mnapiganga na bestie wangu.
Na ulikuwa kwa nyumba ya mtu na wanaume.
Ndio naelewa uko na wivu.
I didn't even sleep there.
Naelewa uko na wivu. Umenielewa? Lakini sidhani ati unaweza kuja kuniwekea. Ndio nililala kwake.
Ah.
He's got a house which is big and it has many bedrooms.
Unalala kwake as who? As who? As who?
Because nilikuwa nimelewa na sikukuwa nimeenda na gari yangu.
Unalala kwake na wanaume as who? Then upige
Unapata wapi nguvu ya kushautia benki? Na hiyo nani yangu imejaa watu wengi ambao hamja ni follow na mko kwa guest yangu. What do you want guys? Eh? Watu wengi hawajani follow wako kwa hii guest hapa, wanataka kupanda juu. Huyu Deluxe, si Deluxe, sijui ni nani huyu. Deluxe, ni nini inaendelea? Nini inaendelea huko? Na huyu mwanajeshi, kuna mwanajeshi huyu hapa. J J Jenny Jenina na ngoza jeshi. Umekuja Harambee baba au ni mama? Sielewi. Wewe umesikia huko kituo cha jeshi unakuja kupanda, unakuja kutoa maelezo. Si nyinyi ndio mnatuulia watoto wetu huko nje? Nitakupiga pasi ya kichwa. Na huyu mwenye shepu ni nani? Mambo ni mengi kwa hii guest. Ngoja nitulie kidogo. Hebu mshuke hapo kidogo tu.
2 days.
Sikuwa nimeenda na gari yangu and I knew I was safe there.
Upige simu after two. Upige simu after
How about that? Thank you, very important.
Upige simu after 2 days.
2 days hiyo ni wewe unajua ni 2 days.
Upige simu after 2 days alafu
Mimi najua ikukuwa 2 days. Yeah. Mimi najua ikukuwa 2 days.
hebu mute hapo, siwezi bishana. Hebu ongea kenye unataka kuongea alafu mute hapo niongee kenye nataka kuongea.
Na nikavaa t-shirt yake kwanza, nililala na ya Gucci.
Hatuwezi bishana.
Gucci.
Ah,
Ati unaita dera. Are you kidding me? That wasn't a dera. Yeah, mtu akae na mabesti wake. Wewe si nilikupigia video call na ulikuwa kwa mashiko kwa kitanda ya mtoto wake. Ulisikia nikikwambia anything?
Kwa mashiri.
Ulisikia nikikuaccuse of anything? You piece of shit.
Did I sleep there? Did I sleep there? Did I sleep there?
You took a nap or you did I
Sikia huyu. Eti alipiga simu video call, eti huyu akiwa kwa kitanda cha Imashiri. Mwingine eti nililala huko. Ni kitu gani unataka kutuonyesha hapa? Hii si ni chai wanatupatia, afu sisi tukiongea tunaonekana sisi ni wabaya. Hii si ni chai wananiletea hapa, hii si ni chai. Nikifungua mdomo Bosskhan ni mbaya. Anyway, ni focus.
don't know what.
No, did I sleep there?
Life is Gucci, baby.
Kama wewe ulilala huko siku mbili.
Life is Gucci.
Ah.
Ulilala huko siku mbili kama umelewa.
Na besti yangu kama amejiweza na ako na pesa, nita hang out na yeye.
We,
We?
can you mute yourself? Mute yourself.
Ah.
I'm talking and you are talking. That's disrespecting.
We. Wacha.
Yourself, King Master, you have no right to talk to me about disrespect.
Can you mute?
Very disrespected yourself.
Can you mute?
You made me being disrespected and you have disrespected me.
Can you mute? Nimekuambia can you mute?
Don't talk to me about disrespect.
Nimekuambia wewe, nimekuambia can you mute?
You don't even know the meaning of the word disrespect.
Nimekuambia can you mute sahi?
Eh.
Uko na platform yako, can you mute? This woman alienda kwa wanaume guys. Alitoka akaniambia
Kama hujanifollow, make sure unanifollow. Arabia umecheka ndugu yangu, usicheke ni kubaya. Kama hujanifollow, make sure una follow account E. Thank you, very important. Na hiyo nyingine ambayo unaiona pembeni, si lazima nikukumbushe.
I'm going somewhere, I'm going out with my friends. Huh? Akaenda akakunywa, akakunywa, akakuja hapa kwa kamera, akaweka green screen, mnakumbuka?
Ndio.
Akashikwa shikwa na wanaume, kushikwa shikwa na wanaume. Then the next day akupiga simu, alienda for 2 days missing offline.
Ah.
Akanipigia simu kama ako kwa room yake after 2 days. Nikamuuliza, babe, what are you doing here?
Haikukuwa 2 days.
Can
It was the same day in the morning.
you just give me time to talk? Can you give me time to talk?
Yeah, haikukuwa 2 days.
Because I will leave you to talk. Sawa?
Anyway, it doesn't even really matter, King. So kama hiyo ndio ulikuwa na uchungu nayo ndio unaenda kuchukua gari ya ex wako, sasa mrudie, rudi huko.
It's mattering.
Ah.
Wacha na mimi basi nikae na huyo besti wangu.
It's mattering. Na si nilipa
Kwa hiyo anamwambia rudi kwa Cindy. Baada ya Cindy usiku kulala usiku, eti nipples zinamuwasha na anakumbuka mapenzi ya King Master yalikuwa kama mapenzi ya marehemu baba yake. Sasa baada ya huyu sasa King Master anamwambia shout, usinipigie makelele. Mwanamke naye eti rudi kwa ex. What the fuck? Pesa ya kwako unashautiwa namna hii hapa. We mwanamke unanisikiliza huku hapa, si ujipende wewe nawe? Ah. King Master unapiga mawe kituo cha polisi, unatusi benki. It is matter is party status ama hata ni kubaya. Matter of time. Sasa ni kama ni future inakuja huko. We na udemu yuko tu hapo anajua anapendwa. Sasa sina kuonyesha kabisa hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Ngoja nije kwa udemu mwingine. Nani huko hapa? Anaitwa nani huyu demu? Animwambia sitoki hapa, nataka kumuuliza kitu. Anaitwa Miss KK. Miss KK huko hapa. Miss KK huko hapa. Miss KK, moderator, niangalizie kama kuna Miss KK hapo. Naomba upande mara moja. Tuma request mara moja. Kuna kitu nataka nikuulize ukiwa hapa. Kuja juu mara moja, one time. Kuna recording nimeipata hapa. I'm very, yani niko very very shocked mi si, yani sio mimi, yani I'm very disappointed. Sikuoni kwa guest. Au niongee unanisikia, haina shida. Umeshafika. Mungu tu anijalie uje uwe sober, yani uwe clear.
Yeah, niko salama na wewe Boscan?
Habari yako Miss KK? Niko poa. Mbona umenisemea uongo na mimi sipo hivyo ulivyoenda kusema huko?
Boscan, mi sijui nitaanza wapi nikwambie nini, but you can talk and then nikwambie.
Wewe umeenda kwa mimi kama watu hapa ni mashahidi. Mimi niko very kwa mtu ambaye ananiheshimu huwa mimi nawaheshimu watu sana. Labda mtu awe adui yangu na hujawahi kunikosea, na kama kuna mtu ambaye anaheshimu magifta kwa hii mtandao hapa, watu watakwambia mimi gifta kwangu hata kama ni wa Roses namchukua kama yai. Sijawahi tu si gifta kwangu hapa na always wanajua, lakini hapa nimepata recording, wewe umeenda kwa Lady Jacqueline huko ukadai kwamba eti mimi umenitumia lion, tangu leo umenitumia lion afu nimekutusi, nimekufanyia vibaya. Yani I'm very very shocked. Yani niko very shocked.
No, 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 no. Biscuit, okay, Boscan. Let me speak about that. Wachana na story hata ya Lady J. I don't care. I don't give a fuck about that woman. Okay? Kitu tu nilisema.
Unamgeuka.
No, let me explain to you. So kulikuwa na live zingine zenye niliingia platform zingine. Then some people came to me like, oh, huyo ni mtu wa mali safi, huyo ni mtu wa mali safi. And I remember that day. I think he was playing a game or something, a match or something. Then nikamtumia lion. And I felt like they attack me though, because to me, when they attack me like that, and I mean, nimeshower gift, whether it's a rose, whether it's a well, I told you Lady Jacqueline, nikamwambia nilikugift hata well, but you can't remember.
Okay, the problem is mimi kwa upande wangu sitaki kusikia majina ya watu wengine, lakini mimi hujai nipatia lion na hata gift yote ambayo umenipatia, wallahi nakushukuru sana.
Akaanza
I'm very grateful. Lakini hii, sikiliza hii recording ndio ujue ni kitu gani kinaendelea nachozungumzia.
Okay.
Chetu, unaona kipenzi chetu, all the women are after that one Boscan because amewa confused.
Alipea Boscan Lion.
Yeah, I'm very sure alipea Boscan Lion. Miss
Na rafiki yangu Hana pia anasema kwamba yeye ndo anathibitisha kwamba mute kidogo Miss KK, then nitakupatia mic. Hana pia anasema eti Miss KK alinipatia lion. Hana huyo ndo anaongea hayo maneno. Anyway.
KK kimekuramba, hata mi nitakwambia Rosafi.
Nitadili na huyo Boscan. Atakoma Miss K.
Ana hawezi deal na Boscan. Miss KK, wacha tu nikwambie Rosafi. Boscan is
Like not online, nampigia simu nimwambie like it's not okay. Mi si deal na yeye online, si ni best yangu.
hapo sasa.
Nitampigia simu. I'm gonna call him.
Yeah. Mpigie. Yeah, lakini hapa tu kwa TikTok nayo Boscan ni something else. Hatutaki akuvuruge ana. Saizi you are
No, I'm gonna approach him in a good way.
Hapana, huyu ni gifta wake already Maria. Huyu ni gifta wake. Unajua amesikia, umesikia akisema she will only have Ana only. Kwa hivyo sisi tunaweza muaddress, tumwambie aache kutusumbua, aache kuinvest kwa watu TikToker zao wakubwa wakubwa, kwa sababu kitamramba. Hata kwa Ana usiinvest sana Miss KK. Uwe mguu moja hapo, mguu moja nje. Kitakuramba, trust me.
But aki si poa. Wewe Lady J, wewe una attacking gifters wako na wenye uko na wengi.
Yeah.
Sijaisikia.
Mimi siwezi attack gifter. Hiyo Rosafi siwezi, but some people don't care. Some people are so driven by, yeah, wengine imagine you attacking Phoenix.
Ni kama like Phoenix, imagine.
I understand, Anna. Some people are, oh, village queen, thank you. Some people don't care. One day Miss KK asipomgift atamgeuka, waelewa. And I know that's something BK does. BK wanga na focus on gift.
Wewe mimi yeah, but mimi sijawahi. Si unajua mimi niko hadi na kina Ayesha nilimjua 2022 and she's still my gifter.
Aisha, yule gifta mkubwa.
Yeah, she's my friend since 2022.
Na venye mi wanga natamani, lakini alikuja akanichafulia siku moja. She came here one day
Yeah, mimi hata TikTok anasemanga Hana is the only one who have my number. Hana is the only one who knows how I look like, na sijawahi hata siku moja nipate akigift mahali namwambianga hata niingie tu hapa nipate ukitandikwa, mi huwa na share live, akikuja the better.
Si ndio? No, she's lovely.
She's my friend.
Aisha. Yeah, Aisha ni rafiki yako.
So, Miss KK, unasikia kwamba topic ni mimi hapo, inasemekana umenitumia lion, mimi nikakutukana, nikakutupa huko, kumbe lion umempelekea mali safi na nashangaa na Ana pia anasema kwamba how come Bosskhan ametukana anatukana gifter. Hakuna mtu anaheshimu magifta kwa huu mtandao, na ndio maana siku zote nikiwa na event hata wale ambao hawajuli wako chini ya maji hujitokeza kuja kunisupport. But I was very shocked sana Miss KK kutoka kwako yani. Naomba uchukue mic sasa, unmute, kwa sababu nilikataa kuinini kitu kuichezesha before ufike hapa.
So, Bosskhan, story ilikuwa hivi, niliongeanga na Lady J at one point, I think because alikuwa na match and everything, so me I think waliona venye niligift mali safi hiyo lion that day na remember, but mimi sikukutaja kwa jina yako Bosskhan. The way they are saying ati nilikutumia lion, mi sijai kutumia lion, which is true. Sijai kutumia lion honestly. Nimekutumia ndio other gifts kidogo kidogo, which is fine and I hope you appreciate it. And Bosskhan, mi sina roho chafu na wewe. You've been a very good live streamer. Napendanga kukuja kwa nini hii platform yako sana. You are very very good live streamer. I'm telling you. You do it so well that other people cannot do it. And I'm sorry if you feel that nilikutaja at any way, I'm sorry about it. Okay?
Sawa, haina shida. Nakushukuru sana kwa kile kidogo ambacho unanipaga. Sasa it means hapa is lawama nizipelekea na Benta, kwa hiyo kwa sababu labda yeye ndo ananitaja sasa kwa kwamba amenitumia lion, si ndio? But ulikuwa hapo ndo
Because kuna mtu hapo maybe ana try kunigonganisha because unaona wananiona mi ni gifter sana, especially niki gift.
Hana ndo huyo hapa.
Okay, sawa.
Aha.
Okay.
Wewe Bosskhan, nimefanya nini?
Kuna recording nimeipata hapa. Miss KK ni mtu anakujaga hapa kwangu ananitumia well, yani gift yake pendwa ni well. Na mimi huwa nashukuru sana watu ambao magiftazi wangu wote wananijua yani. Sina hata ukinitumia roses nashukuru. Sasa kuna recording ambayo nimeipata hapa ya Miss KK.
Mimi nimefanya.
Sikiliza hii sasa ili ujue tunazungumzia kitu gani. Hii hapa.
Okay, hebu pause TV kidogo. Pause music.
Ni play.
One minute.
Okay.
Unaona kipenzi chetu, all the women are after that one Bosskhan because amewa confused.
Alipea Bosskhan Lion.
Yeah, I'm very sure alipea Bosskhan Lion. Miss KK kimekuramba, hata mimi nitakwambia Rosafi.
Nitadeal na huyo Bosskhan. Atakoma Miss K.
Ana hezi deal na Bosskhan. Miss KK, wacha tu nikwambie Rosafi. Bosskhan is
Like not online, nampigia simu nimwambie like it's not okay. Mi si deal na yeye online, si ni best yangu.
hapo sasa.
Nitampigia simu. I'm gonna call him.
Yeah. Mpigie.
So this Bosskhan, this time
Yeah, lakini hapa tu kwa TikTok.
hii siku Miss K alikuwa amekasirika. Nilimpata kwa Lady J alikuwa amekasirika. Akaniambia umemkosea. Sijui umemtoa moderator. Yes, nikamwambia I'm gonna deal with you. So because like unaona hata siku kwa kupigia ama kukutext, but Miss K alikuwa amekasirika hiyo siku. That's why nilimwambia I'm gonna deal with you nyuma ya tent. If comment section mnakumbuka tukiwa kwa Lady J, Miss K alikuwa amejam, nikamtuliza roho, nikamwambia Miss K, calm down, I'm gonna talk to Bosskhan. Na story ikaishia hapo.
Ajeni pia gift yote ambayo ananipa nashukuru Mungu na Mungu amuongeze, lakini ajeni pia lion na
Mi ashainipatia. I think that time alikuwa amekasirika, sijui nani alimkasirisha.
sasa hapa
Alikuwa amejam, akasema alikupatia, na hiyo siku pia mimi alinipatia na akapatia mali safi. So sijui nani alimchokoza. And then I told her because she's my friend, she's my gifter, nikamwambia Miss K, tulia, I'm gonna deal with Bosskhan. Na story ikaishia hapo.
But hakuongea vibaya ati akasema no, she didn't even insult you.
This, no, but ukisikiza ile recording mwanzo mwisho, mi sina ubaya na unajua mi sikosani na wewe wala kukosana na mtu hapa. But hii recording inaonyesha kwamba Bosskhan yule mtu ambaye akigiftiwa na magifta wake then anakuja kuwatusi yani. Na huyu demu mimi sije kukosana naye popote pale yani. But mi nimekuelewa.
Yeah, but hakukutusi.
Miss KK,
She was mad. She was mad. Alikuwa amekasirika, sijui what the reason. Juu nilikuwa kwa Lady J nikampata akiongea.
huyu si ni moderator kwenye akaunti yangu nyingine ile ambayo ndo hii hapa nyingine ambayo iko chini.
Kisema Hana anakudanganya, Tesi toa mkundu hapa. Anakudanganya ulikuwepo? Were you there?
Na you guys mwache kudisrespect, mwache kumtukana na hapa nitawa block. Thank you. Miss KK, mbona ulinisemea uongo na wewe?
Oh, wacha nikwambie Bosskhan, sitaki kwa mbele ya Mungu, sipendangi kuambia mtu uongo. Because wacha nikwambie, hiyo siku ndio nilikuwa nimekasirika na Lady J. The way I explained it, unajua Lady J maybe alikuwa anataka kunigonganisha na nyinyi because maybe anaona me I'm a gifter, but you know is who I want to gift. Huwezi niambia nisi gift Bosskhan. Nikitaka kugift Bosskhan leo, wacha ni mgift because nilikuwa nimemwambia sina kugiftingi kidogo, hata kama ni roses, hata kama ni kidogo, hata wewe nishai kutumia well, nikamwambia hivyo. Then she got pissed. Unajua, at that point we went hand in hand.
Let me block some people. You guys mwache kudisrespect ana.
Na me, to be honest, Bosskhan, sijai kupatia nini lion, and kusema tu kweli mbele ya Mungu, sijai kupatia lion.
Block. Thank you.
Nimepatia ndio Hana, and because nilipatia Hana, me I gave it to Hana in a good way because it was going to be her baby shower, so nikamgift to lion at that point. Hivyo ndio ndasema.
Wa? Ah, hii story tu iishe bwana. Sitaki ifike mbali but
Wacha tuishe Bosskhan. Si nimekwambia alikuwa amekasirika.
sababu bado yanaruka anasema ni Lady J na anao umeniambia yeye amekuja kulalamikia, so tu ni sita iishe tu
Wacha tuishe Bosskhan.
Okay, Bosskhan, I'm sorry.
itakurudiana.
Wacha tu hii story ishe.
Na tena tena ame apologize.
It's okay.
Yeah. Haya, sawa na shukrani.
BK nitumie 500.
Nitakutumia.
Sawa, asanti.
Haya.
Aya, shinda poa.
Sawa. Uko live kwani?
Nataka kuingia sahi.
Oh, sawa.
Aya, nataka kuingia we au kusikia, umesikia Hana Benta jana alikuwa na complain.
Nani?
Hujasikia Kapunyima akisema Hana Benta?
Ah,
Hujasikia Hana Benta vile jana alikuwa na complain?
Tanzania, unasikia mabomu ya Tanzania tunateseka. Ehe. Nani ana complain?
Kapunyima alikuwa live kakichamba Hana, kakisema ati Hana kazi yake ni kuuzia wanawake nini. Mimi hata nataka mniconnect na Hana. Ati anauza wasichana kwa wanaume.
Ah, kwa hiyo ni biashara.
Hiyo ni biashara poa kamenimaketia. Wakiwa na Doreen Queen.
Unapitia magumu pia. Unapitia magumu kwa hii hapo pia na wewe.
Karibu nataka nikachambe ndio ka trend.
Unajua mimi nilishamsamehe, simuongeleagi, lakini chai zake
Mimi hata sinanga issue na yeye. Si mimi huwa anachamba na imagine nilikuwa kwa hiyo comment section, hata ukiuliza watu. Alikuwa anachamba nikiwa kwa hiyo comment section.
Yeah, ngoja nikusaidie kublock mtu, block confirm. Nilishawaambia mnakuja na visuba. Mbona usuda ndo zinapenda kutukana na I don't know why. Hawaji na face zao direct. Anyway, achana naye bwana. Si unamjua tena huyo? Achana naye.
Yeah, lakini I think that's a nice business for now cause
Yeah.
itafanya poa already. Unajua business ukisha market inakuanga tu rahisi. In case nifungue nitakunini, nitakwambia unimarketie.
Nikutafutie wasichana warembo, si ndio?
Warembo warembo
Unawadanganya.
na wadogo, warembo warembo na wadogo.
Ah, wote ninao hapo. Mi wasichana wote waliopo hapo wote nina wasichana warembo wamenizunguka. Mungu awabariki. Uwe na sura ngumu, uwe na sura ya kisasa, wote ni warembo, mashallah.
Yeah, na wadogo. Yeah.
Sawa, hiyo story imeisha hiyo.
Ifanya hapo. Hata mimi sinanga chuki na mtu yoyote hapa.
Yeah,
Chuni napenda pesa. Mi ni Mkikuyu jameni, mbona nisipende pesa? Hebu kwanza niende live nikajimarket.
hapo sasa.
Bado niende kunini kuchanga.
Fungua tucheze hata tatu before nitoke.
Wacha nikuje tucheze game juu at the end of the day tutafanya aje?
Sawa.
Aya, na nitatuma kuja unicharaze.
Nikucharaze.
Si unajua mimi kucharazwa na kucharazana at the end of the day niko sawa.
Ingia.
Sawa.
Haya.
BK asanti, wacha basi nishuke, nitakuwa comment section. But thank you though for listening to me. Sawa.
Sawa, haina noma.
Okay.
Sawa. Haya. Tulikuwa wapi sasa? Too much information. Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi guys? Hebu mnikumbushe tulikuwa tumefikia wapi before. BK uliokoka. Mimi napenda amani lakini ukinichokoza si unaona? Simuona hata Cindy mwenyewe ametulia. Nilimwambia akinijibu tu ndo kita, yani hataamini macho yake. Si yule alikuwa ananipigia muda si mrefu, ni vile mimi mwenyewe nimemuignore. Anajua amenikosea. So ubaya wangu ni pale kwamba mtu akinikosea nikija nikirespond huwa natumia power zaidi, yani naenda kwa kizungu ni beyond, mtajua huko huko. Tulikuwa kwa Broki Broki. Haya. Kwa hapa kwa Broki Broki. Ni chai gani ambayo unataka kutupatia hapa bibi na bwana, ambayo ni unajua mpaka nirudi tena, nirudi kwa hiyo recording ili nijue ina nani wapi, yani where is it? Lata Santa, moderator yangu anaitwa Lata Santa, uko wapi? Unatafutwa. Kuna chai imefika hapa popote ulipo unatafutwa. I don't know what happened to you, but kuna chai iko hapa. Yuko wapi? Namtafuta ule dem. Tuko kwa Broki Broki ndio natafuta. Kuna chai inaendelea hapa. JK Shupa, JK Simba huyu, si JK Simba, anatueleza kwamba eti alimpigia video call Broki Broki aka King Master akamkuta kwa kitanda cha Imashiri. Au hamjasikia hiyo part? Au mimi ndo na excuse me, au mimi ndo na manini mabaya? Tena amezungumza zaidi ya mara tatu. Wewe unanilaumu. Mlisikia hiyo kitu? Au nirejeshe nirudie hiyo recording? Kuna chai iko hapa mimi naitafuta na lazima niipate. But msiniweke kama mimi ndo nimeiongea. Bedi ya mtoto. But bedi ni bedi. Ni kitu gani anamaanisha? Alikuwa anamaanisha kutuelewesha ni kitu gani hapa? Oh, ni ya mtoto. But kwa upande mwingine huyu Jike Simba huyu Simba Jike, si Simba Jike. Niwaambie tu ukweli, anajaribu kutuonyesha kwamba eti kuna mahusiano between ya huyu na huyu. Mimi ndivyo ninavyoona. Hakukuwa na reason ya Simba Jike kutueleza mambo mengine ambayo yanahusiana na Imashiri kumuingiza hapo. Hakukuwa na haja. Mimi najua Imashiri na King Master hawezi, kwa maoni yangu sikuwepo, lakini maoni yangu hawezi kufanya chochote kwa namna ninavyoona. But kwa mpenzi wake ana ile doubt kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Anyway, nitoke kwa hiyo chai. Kama walisha sort out it is okay then. Wewe mbona umeandika mara mbili mbili au wewe ni mmoja wapo? Wewe ni mmoja wapo. Na wewe mwanamke ambao unanisikiliza hapa, kwa nini unashindwa kujiheshimu? Wewe ndio una provide kila kitu kwa mwanamke. Na mwanaume, wewe mwanamke ndio una provide kila kitu kwa mwanaume, na bado mwanaume anapata the audacity ya kuja kwa mtandao mbele za watu namna hii, anakutukana na kufungisha midomo, yani kana kwamba wewe haufai.
Nguvu ya mwanamke na thamani ya mwanaume ni kuprovide kwa mwanamke. Mwanamke ni sawa sana yai, lazima libembelezwe. Mwanamke ni sawa sana maji, lazima uyaoge. Mwanamke anahitaji heshima yake kwenye mahusiano. Mwanamke hapigiwi kelele. Mwanamke ambao unampenda huwezi kumdhalilisha kwa mtandao ukizungumza, hata kama mkiachana. Sasa we mwanamke ambao uko hapo unachukua pesa yako unampatia mwanaume, unamlisha na kumvisha, analala kwako kila, hata mavi ana nyamba ni mavi yako, sababu chakula ambacho amekula wewe ndio umenunua. Unawezaje kukubali mwanaume anapandisha sauti juu yako? Yani unawezaje? Anakuambia shut up mbele za watu, unaona funga mdomo. Pesa ni ya kwako, nyumba ni ya kwako, nguo ni za kwako. Kuna mahali pa kurekebisha. Kuna kitu cha kujifunza katika mambo yote hapa. Tunakunywa chai, tunapiga story, lakini vitu vingi hapa ni vya kujifunza, kwa sababu ukisikia jambo limetokea kwa mwenzako, jiandae pia lina uwezo wa kutokea kwako. Ndivyo maisha yanavyokuwa yani. Au labda mnarogwa, I don't know. Ni kurogwa mnarogwa au? Nikakate nywele sasa. Ni kurogwa mnarogwa. Sasa tukisema tu ukweli, King Master akienda kunya mavi, si mavi ya jike shupa, si jishike simba. Hizo omena na samaki za Nelinoele na kwa amekula, si anakuwa amenunua nani simba jike. Anyway, kitu kingine imenishangaza ni pale ambapo Peter Kioi. Peter Kioi ndo huwa anamuaccuse sana Mwiti. Anamuaccuse sana Mwiti na mambo ya marehemu na vitu vingine. Lakini ndo nashindwa kustaajabu zaidi katika hii dunia. Pale ambapo yalimemkuta Peter Kioi juzi alikuwa amekamatwa na kesi yake nasikia inaendelea guys, haijafutwa. Hiyo chai nimekataa tu kuifuatilia kwa sababu aliniletea chai ameniambia Bosskhan kaa kimya mpaka nipate info zote yani. Information. Alikuwa amekamatwa huko wapi? Alikuwa ameenda ni wapi kunaitwa? Alikamatwa wapi kule? Ni kunaitwaje? Kule kwa amekuwa ndani kule alikuwa selo. Mmepasahau? Ina maana nyinyi wote hamko kwa mtandao hamuelewi. Haijaisha. Haijaisha. Mimi nimepata information na madocument fulani nayasoma. Kuna midocument naisoma, mimi naambia nisizungumze. Sema lililonishangaza katika haya mambo yote, mtu wa kwanza kupigiwa alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Nani? Prince Mwiti, mpasuka macho huyu. Mpasuka macho anakuambia kwa nini Peter Kioi nipigie simu na yeye ndo hunitusi kila kukicha? Ina maana hana marafiki. Na enzi hizo Peter alikuwa akipata matatizo, mtu wa kwanza kunipigia Peter. Peter alikuwa akipata matatizo kwa mtandao guys. Simu yangu itapigwa hata nikiwa kazini, nitakupasuliwa na lazima nitapokea. Nilivyomwepuka ni mwaka sasa. Nilivyomwepuka hana mtu akumpigia. Na mimi mtu akinipigia ni rafiki yangu. Na kujaga na feed force. Hata ukiwa Mogadishu, hata ukiwa Japan, yani mimi nakuja na feed force. We niangalie hivi hivi. Sasa mpasuka macho anakuambia mwenyewe anashangaa kwa nini Peter ndo anakuwa mtu wa kwanza kumpiga. Anyway, ngoja tusikilize what happened. Nikimsubiria nataka kumpiga Hana kidogo.
Huyu simu guys, huyu simu guys, huyu Kioi amenipigia simu guys, huyu wameshikwa Meru, ananipigia simu mimi ndo nikamtoe after amenitukana hizo miaka zote. Unajua mnakwanga na wazimu. Uko wapi? Kwa mapua yako. Ukijua penye niko ndo utadu nini? No, kuna mtu alikuwa ananipigia simu. So guys, after hizo matusi zote ananipigia mimi ndo nikamtoe Meru. Nimtoe. Na Kioi ananga adabu. Kioi ana heshima. Kioi ana heshima walai.
Imagine after hiyo matusi yote ananipigia mimi ndo nikamtoe.
Aki dunia hii ina
After kunitusi hivyo vyote.
really?
Guys, Dr. Natia, imagine Kioi, imagine the audacity of Peter Kioi calling me. Peter Kioi ananipigia simu after amenitukana hizo miezi zote, ananipigia simu after ameshikwa. Imagine Peter Kioi calling me. Imagine.
Hapo hapo. Hii ina maana gani hii? Inamaanisha siku zote msidharau watu. Kiujumla hii ni definition, usimdharau mtu usiyemjua. No matter awe mbaya awe mzuri, awe sudo awe na level hana level. Hutojua ni lini na wakati gani utamuhitaji huyo mtu kwenye maisha. Narudia tena, usimdharau usiyemjua siku zote. Awe ni adui yako au asiwe ni adui yako. Awe ni sudo, awe ana level au hana level. Ishi na mtu kwa wema. Kuna muda huyo mtu utamuhitaji kwa wakati ambao ni maalum. Mfano bora ni huu hapa nawapatia. Ukiangalia vita ambazo zinaendelea siku zote, Mpasuka Macho na Vera Sidika. Oh, thank you my darling, thank you so much. Mpasuka Macho na Vera Sidika. Mpasuka Macho ni Mwiti, Vera Sidika ni Peter Kioi. Kwa nini nawaitaga hivi? Mnajua ni miaka yote. Peter ana shape kubwa kuliko Vera Sidika na Mpasuka Macho ni Mwiti, amebaki na jicho moja. Hiyo ni kawaida, wanajua pia na wao. Si wananitaga turmeric. Sawa. Tena ngoja niweke ile filter na hapa ni mimi sasa. Ngoja niweke ile filter yenu ya turmeric. Ndo twende nalo. Ndo nakuwa mzungu namna hii. Yellow yellow. Hii ndo nawekeaga na waangalia mkitukana na huko nje. Audhu billah. Remove. Wewe ni baki normal. Nimetoa. Unaona sasa? Kwa hiyo inatufundisha kitu gani? Mwiti na Mpasuka Macho na Vera Sidika wamekuwa wakipigana vita mara kwa mara. But Peter Kioi hakujua kwamba ipo siku atahitaji msaada wa Mwiti. Hakuwahi kufikiria hivyo. Hakuwahi kufikiria kwamba ipo siku atahitaji msaada wake. Maana yake nini? Usiongee maneno yote ukamaliza katika hii dunia. Usizungumze mambo yote ukamaliza, kwa sababu hujui ni kitu gani kiko mbele yako kinakuja. Then ghafla bin vu tena kuna taarifa ambayo nimeipata ambayo pia nimenistaajabisha. Nasikia TikTok drama, huyu ambaye alikuwa kwenye timu Bipolar na kina Diana huko. TikTok drama juzi ameongea maneno yote akasema kwamba eti Diana Rose alikuwa akimfuata akimwomba namba yangu ya simu ili waweze kunipeleka sijui wapi. Mimi nilikuwa naongea na watoto wa, nakupa tu ukweli. Mimi watoto wa Diana nilikuwa nazungumza nao, una si uongo. Saa zingine nachukua mavideo na mavideo mama yao na yakusanya na yatuma. Usiniulize nipata namba wapi, nakwambia mimi nikikujia mtu namkujiaga direct moja kwa moja. As long as twende nalo twende nalo. Ndivyo nilivyo yani. Na ndio maana kwenye hii vita Cindy ameona hapa nikijichanganya kitaumana, ndo amerudi nyuma na ndo anza kunipigia simu hapa. Sasa TikTok drama anaongea hivyo ili kuniingiza kwenye vita zao, kwamba eti Diana ulikuwa unaniomba namba ya Bosskhan nikakunyima. Na hapa Diana anaonyesha hiyo namba ambayo nilikuwa natumia zamani, kwa sababu mimi kila Friday hubadilisha namba ya watu ambao wa TikTok hawa. Mtu ambaye ana namba yangu husika ni watu watatu ambao hiyo sibadilishage, ni namba yangu permanent. Hizi zingine huwa nabadilisha every single week. Sasa nimeshangaa Diana pia ameleta hii kitu hii hapa.
One. Uliza D walituma
No, hii forward.
Hodi hodi, karibu.
Home Affairs UK kimeumana. Usiseme nimekupea hint, nataka kujua kama ni D.
Hapa ni TikTok drama mwenyewe. Ndio maana hizi vita zenu nikitaka kuzingilia nitawainua nyinyi wote. Ni vile nimekaa pembeni, sitaki mambo mengi yani. I just focus na mambo yangu yani.
Tupo katika huu mtandao kuentertain watu, kucheka, kuenjoy na maisha yasonge mbele. Mambo ya vita yameshapitwa na muda, lakini pia msiprovoke watu, mwisho wa siku kikaja kikawaramba. Nitawainua one by one, msiniingize huko. TikTok drama video yake inaonyesha kwamba eti Diana anamuomba namba ya simu. Obvious, mimi mpaka namba ya Diana Rose mimi na namba zake tatu sijui na kuaga nazo. Before all along nipigane vita na huyu Diana. Diana ni mtu alikuwa akinipigiaga simu guys. Si niliwahi kuambia? I do remember mpaka followers anatoka Facebook followers 1000. Alipanda hapa kwangu nikapiga debe. Sasa UTD naye alivyokuwa na akili zake punguani, ananiingiza hapa kunionyesha kwamba eti Diana alikuwa anamwomba namba, na ukweli TD akachukua namba ambayo alikuwa anaitumia zamani ndo akamtumia Diana. So kumbe TD kuna namna alimfuata Diana akamwambia Bosskhan, kuna mwanamke yuko pembeni yake wa karibu sana ambaye amenipatia information. Kumbe huyo mwanamke na TD leo ni mmoja, wanataka kumuibia nani? Kumuibia Diana. Mimi sina ukaribu na mtu kwa mtandao. So nasikia information zikaletwa kutoka wapi? Hemu nirudie nisikilize kwanza ile recording.
Forwarded one. Uliza D walituma Home Affairs UK kimeumana.
No, hii forward
Usiseme nimekupea hint, nataka kujua kama ni D.
hii ni TD alikuwa ananitumia hizi ma messages ati zimetoka kwa mwanamke anaitwa Sky ako close to Bosskhan.
Sky.
TD alienda akarecruit mwanamke eti ananidanganya ananiletea information kuhusu Bosskhan from UK. Guys, it is a thug. Akaanza kuniforwardia hizi messages, nikamwambia anitumie namba ya Bosskhan ni confirm kama huyu mwanamke kweli ana chat na anaongea na Bosskhan. Guys, mimi I have always had Bosskhan's number. Wacheni niwaulize, nitasumbuka tena kutafuta namba ya Bosskhan na Bosskhan alisema kwa live eti alikuwa anajaribu kuongea na watoto wangu. You guys, why would I beg TD for Bosskhan's number hata nyinyi mkiangalia? Aliniintroduce kwa mwanamke anaitwa Sky. Eti huyu Sky analeta information mpaka sijui addresses za Bosskhan. Mimi mwenyewe nilimwambia that woman is fake. Nikamwambia anitumie namba ya Bosskhan yenye huyu mama anasema na chat naye na Bosskhan. That is how she sent the number. So huyu mama akazidi kumtumia message eti ni kama nimereport Bosskhan kwa Homeland whatever ya UK. Mpaka huyu mama akakuja kunia kusema eti bibi ya Bosskhan sijui anaitwa Zubeida sijui nani. Guys, I have the recording.
Hey, Zubeda.
So I
Tangu lini mzungu akaitwa Zubeda jamani? Zubeda tena? So all along na maana Diana akinitukana pale, akinitukania mwanamke, anamuita Zubeda, kumbe alijua ni jamani, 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 jamani. Ukistaajabu haki TikTok. Mungu tusamee tu, ndo unajua. We Haki ya Mungu alipewa information fake. Kichwa kitajiuma ghafla. We nimecheka sana. Nasikia Diana kwa kinitusi pale akisema, we mwanamke wako anaitwa Zubeda, juza Zubeda katoka wapi tena? Zubeda tena, kumbe ni information ambayo ameletwa na usikuta ameilipia pesa, maskini ya Mungu. Ni leo ndo nitawaeleza ukweli sasa. Kuna kitu nitajibu, sio ukweli wa mambo yangu. Mambo yangu ni siri yangu, lakini kuna kitu nataka kuwapa. Ngoja nirudie hapa kwa Zubeda. We
mama akazidi kumtumia message eti ni kama nimereport Bosskhan kwa Homeland whatever ya UK.
Mpaka huyu mama akakuja kusema eti bibi ya Bosskhan sijui anaitwa Zubeida sijui nani. Guys, I have the recording. So I never begged TD for Bosskhan's number. Hiyo ni uongo. That's what I wanted to tell you guys.
Hiyo nayo ni uongo.
Alikuwa anadanganya. I didn't beg her. I asked her for the number to confirm the information she was sending me from this woman called Sky.
Hata Sky simu.
Sawa. So mwana hapa Home Affairs imeandikwa hapa Home Affairs. Yeah. This was forwarded from that woman. Mnasikia?
Ni matapeli hawa.
Tumeelewana? Mmeelewa mpaka hapo?
Ehe. Hana akiingia mniambie guys.
Yes.
Hana akifika mniambie. Ameingia Hana. We? Eti uliza D kama kuna barua.
And again, Diana.
Eti uliza D kama ako live. O basi nakuja. Uliza D kama kuna barua alituma Home Affairs UK. Kimeumana. Usiseme kama nimekopea hint. Nataka kujua kama ni D. Guys, unajua mnajiulizaga sana. Ngoja niwaambie tu ukweli. Mimi naishi Sweden. All along mnaenda kunitafuta, mnanipeleka wapi? Naishi Sweden. Kujeni hapa Sweden ndo napoishi mimi. Hizi namba za WhatsApp ambazo ninazo ni namba ambazo hata wewe unaweza kuwa na namba ya nchi yoyote ambayo unajisikia yani. Na kuna kipindi ambacho nimefunga safari nikaenda UK kwa njia ya, ilikuwa ni kipindi cha Carnival, lazima nisafiri. Mimi ndo nasema sasa, kama wewe ambao unasema ni uongo, sasa wewe ndio mimi unanijua zaidi kuliko unavyojijua yani. Unanielewa vizuri? Mimi ndo najizungumzia mimi hapa sasa. Ndo nakupa wewe adui yangu. Sababu mnasumbuka na vitu vingi ambavyo hamtojua, hamuelewi yani. Watu ambao wananijua kwa hii platform, ambao wananijua mpaka nyumbani ni wachache wako hapa. So my enemy, popote mlipo, mlikuwa mnajichanganya kutafuta sijui kuna information, sijui kuna nini, kuna nini. Mara mnaenda mpaka sijui mnaenda UK, sijui mnaenda wapi. Mimi nazunguka. Nina uwezo hata kwenda Germany hata kesho nikaenda nikakutana na Sandra na nitawaonyesha nikiwa naye. Au nifunge safari niende mpaka America. It's very normal. Saa zingine naweza kuwa sipo kwa mtandao hapa nikaambia mimi ni mgonjwa kweli, napitia magumu, labda ninajisikia vibaya, sipatikani. Unafina kwa nimetuliza tu makende sehemu moja yani. Sasa huyu mwanamke ambaye ameletwa hapo eti kuna address ya Bosskhan ndo hii hapa, si tunaongea naye, si kuna home affairs. Sijui hata hiyo home affairs ni nini, sielewi. Sijui. Jamani, kuna nini tena kinaendelea huko? Wasije wakaniteka. Mnasikia? Sielewi hata wanavyozungumza ni vitu gani huko yani. Hizi too much information zenu hizi zitakuja kuwamaliza. Na mimi hakuna mtu ana uwezo wa kunipa pressure kwa huu mtandao. Mimi ngoja niwaambie kitu kingine hata hamuelewi. Nipo kwa internet over 15 years. Najua baya na zuri. Najua nikufinye wapi uumie, najua nikuache wapi, najua nitumie jicho langu la kumanina yani najua. Na ndio maana sometime mkitafuta chai natumaga watu kuja kuwa confused nyi wenyewe kwa wenyewe. Si mnatafuta chai yangu, naongea na watu, peleka, nenda pale, peleka chai. Alafu hiyo chai ikishamwagika narudisha tena mpira na urejesha kwangu. Nakupa chai yangu mwenyewe. Kwa maisha ya kawaida nje ya TikTok mimi ni mpole sana. Sinaga maneno na mtu wa aina yoyote. Lakini sipendi kuchokozwa. Usimuone kobe kainama ukajua anatunga sheria. Ukijikaranga tu mafuta atakumwagikia mwenyewe.
Jiheshimu ili watu waweze kukuheshimu. Na tuishi na watu kwa wema. Hii dunia si ya kwetu. Hii nitazidi kuwaambia siku zote yani. Najua jana nimemkasirisha Mungu, nimepigana vita na Cindy, nimemkanyaga. Oh my goodness. Ooh, thank you my darling. Thank you. Dubai by train, thank you. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa yani. Shukran. So, jana nilimkanyaga Cindy lakini yeye ndo alikuwa tatizo, but alijaribu kuplay victim. I miss you too my sister. Alijaribu kuplay victim. Sikuwahi mtukana mahali popote. Tulizungumzia Hana Benta, hata Kolo mwenyewe alikuwepo hapa, nilimzungumzia na mke wake. Lakini yeye ndio aliyataka yote haya. Lakini neno la kusema kwamba Bosskhan anakuja kwangu kunisimpia, mimi nimsimpie Cindy, na wewe mwenyewe ujiulize nikusimpie Cindy kivipi yani? Lazima ujiulize mara mbili mbili yani. Eti ananichukulia watu, yani ananichukulia, nikuchukulia watu kivipi? Kivipi? Niko dunia yangu, uko dunia yako, wapi na wapi yani? Bye my brother, unaelekea wapi tena? So I was very shocked na akiniita mimi ni nyoka sijui nini nini, nikaona siku zote ukiendelea kumchekea nyoka utajikuta unaingia naye msikitini. So ni muda mwafaka wa kuchukua kisu na kumparua huyo nyoka na kumuonyesha kwamba wewe si wa saizi yake, anytime kinaweza kuumana. Ndio nilichokifanya jana. Nilikuwa kama warning. Ilikuwa kama warning. Sikuwa na ubaya, lakini ilikuwa kama warning. Ule sio mcharazo ule. Ningefunga kamera Cindy angepata depression nakwambia. Haoni alivyoamka namna hii. Thank you sweetheart, thank you so much. Mungu akubariki. Haoni alivyoamka asubuhi kama ndege ambaye amenyeshewa. Ameona tu amekosea, ameanza kupiga piga simu. Na samaki nilimtumia. Si nilimtumia samaki yani. So, iwe funzo tu hivyo yani. Na ache na kitu kingine ambacho ningekipenda kwake yani, aheshimu tu watu yani. Aheshimu tu watu. Hivyo tu. Aache kuona kila mtu ni shetani kwake, kila mtu ni nyoko kwake, kila mtu ni takataka kwake. Wanaoishi Kayole ni watu binadamu kama yeye. Unaona? Aheshimu tu watu yani. Uache maringo na majivuno mbele za watu kuambia kwamba nimewazidi maisha, nimewazidi kila kitu namna gani. Wakati hawa watu hujua wanapitia vitu gani chini ya maji huko. Wewe unaombaomba, hawa ambao unawaringia ndio wale ambao wanakuja kukuwatch, ndio ambao wanakutapia the screen. Leo unaleta jeuri na kiburi. Sasa mlitegemea kama mimi ambaye ni lawyer wake nisipompa ukweli. Na chanzo cha kumpa ukweli ni baada ya kumsikia Nyakwar Janeko. Aliniambia Bosskhan, uko karibu na huyu msichana sana, lakini haumpi ukweli. Ni wewe ndio kama unamlealea kama mayai. Na siku zote rafiki wa ukweli atakwambia ukweli ambao unauma, hata kama hivyo. Na mimi Cindy, unajua kabisa sijawahi kupanda, sijawahi kuja eti nipande kwako nimejipandisha. No. Always unanivurutaga mwenyewe. Ni kwa sababu unajua thamani na power niliyokuwa nayo, unajua. Nikupa tu mfano mwepesi. Siku ya birthday yako. Nakupa tu siku ya birthday yako uliangusha watu kwa guest yako ghafla, ukaambia nitafuteni Bosskhan alipo. Ni kwa sababu unaelewa thamani yangu. Ningelikuwa kusimpu kwako, si natafuta nini kwako, singenitafuta wewe mwenyewe. Si ni watu ni mashahidi hapa. Si ni wewe ulinitafuta ukaangusha magiftazi wako wote chini pungulu.com. Munitelo ya wangu hapa. Ukweli unaujua. Wacha ujinga. Wacha ujinga, usipobadilika dunia itakubadilisha. Na ipo siku utaamka asubuhi jikuta umepoteza kila mtu amekutoroka kwa sababu ya tabia yako. Nyakware alikuwa hapa, hakuwahi kukutusi hata kidogo.
Umeona nyanani amepanda hapa na Benta. Tulikuwa tunazungumza vizuri tu bila hapa amepanda hapa, amezungumza. Umeona comment section ambayo alikuanza kumwataka. Nilifanya kitu gani? Nilikuwa na block. Kwa sababu mtu amekuja kwangu, amepanda kwangu kwa heshima. Nisipomlinda ina maana mimi nitakuwa mmoja wapo katika watu ambao wanambuli. Unaelewa hiyo? Kama kuna watu ambao wana uadui na Hannah Benta, wakapigane vita huko, lakini isiwe mimi ni reason. Hata kwa Cindy tulivyoongea juzi, hakuna mtu alikutusi hapa, ni wewe tu from nowhere. Kumbe ulinipigia simu ukiwa umeshanitusi. Na guys, Cindy kunipigia simu that day ilikuwa ni njia ya kunifumba macho, akijua kwamba zile recording kule sitoziona. Ngoja nitafute hawa watu niwachape. Nataka nimchape Anata game ngapi hizo ni nani yani? Hasbi Allah. So huo ndo ukweli. Cindy asipobadilika dunia itambadilisha yani.
Tap, tap screen. Boscan, what do you use your platform for?
What do you mean?
Like sahi, can somebody tell you what you like, mtu anaweza kuambia kenye utafanya na platform yako?
Hapana, mtu anakupangia kwa nini? Simu ya kwako, internet ya kwako, unaweza ukataka, naweza nikapigisha makende kwa hii kamera sasa hivi.
Thank you.
Au kuna nini inaendelea huko?
Ni Doreen Queen nimepata akilalamika kila wakati ati akaunti yangu siitumii vile inafaa.
But huyu jamaa umemfanyia nini? Mbona anakuattack sana huyu Queen Doreen?
Sijui ndo ameshinda akiongea ati platform yangu ati kuna nashangaa Boscan. Saizi pia yako na TikTok.
Ndio
Siasaidie kama anataka kufanya Red Cross. Mimi nitumie platform yangu kujisaidia.
inaitwa favor. Kila mtu anafanya kitu. Yeye hawezi kwa sababu hiyo favor hana.
Kaliuma jana juu kaliona watu wakinitumia mapesa.
Ndio maana matiti yake yameanguka na ni mwanaume. Nishtuka.
Hata nilikuwa nafikiria kumtumanishia bra, nimepata size sijui kaka anavaa 48 ama 50.
Kuna ile ya Jennifer labda tumtumie. Unajua Jennifer yuko karibu na yeye.
Oh, Jennifer nafaa kumtumanishia jue. Na kananga kana mpaka tu kananiongea kananiongea kananiongea. Kasiponiongea kana feeling there is something missing. Ati natumia platform yangu vibaya.
Mimi
Sasa Boscan ati kanasema ati mtu kama Hana afundisha watu kusoma. Hana mwenyewe alipata D minus. Atafunza watu nini hapa online?
Tangu lini ukawa mwalimu wa kufundisha watu kufundisha watu?
Tangu lini nikasomea ualimu nikuje nifunze watu hapa online?
Nashangaa.
Mimi sitakuja kumislead watu. Sasa kaandaka sasa nianze kufunza watu kuhusu insurance.
Huyo
Mimi mwenyewe nilipata D minus. Najua nini kuhusu insurance?
achana na huyo mpumbavu. Sasa mimi nimekuja kukuchapa.
Watu wa insurance wafanye kazi ya insurance. Mtu afanye kazi yake, tuchapane.
Iko wapi tu?
Ama aje Boscan? Sasa nikifanya kazi ya watu wa insurance, watu wa insurance watafanya nini?
Achana huyo mwenda wazimu bwana. Usi ndo DCI, unajua alikuja akisema ni DCI kutoka America. You know I'm come from si ndo alituambia.
DCI kazi gani?
Tap tap the screen guys.
Hao ni D minus pia.
Tapuru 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 tapuru. Achana naye, usimpatie hata mileage. Amezungumza juzi kuhusu mchango na vitu vingine. Mnaulizana nini? Nashindwa kuelewa yani.
Na bado nitakuwa nachanga kila siku hadi aendelee kuongea.
Times two guys. Times two, times two guys, times two, times two.
Guys, times two guys, times two guys. Wale wa money gun, wale wa hand tuende nalo guys.
Tunacheza tano, tunacheza tano then.
No problem.
Haya, twende nalo guys, times two, times two ndio hiyo hapo.
Noreen umeenda wapi guys? Thank you for following me guys.
Bwana alikuwa kwako hapo comment section.
Thank you so much. Nani?
Alikuwa kwako Doreen hapo. Shaanza kupigwa guys. Mazito.
Aya, hata ameblokiwa. Mama watoto.
We mtu kama una muentertain vipi? Mimi ni block 2023.
Kalikuja kakaanza kubeka karibu kalie nikaka unblocking. So nikakablokiwa.
Ah, don't do that. Adui ni adui bwana.
Sawa.
Ukiona mtu, yani ukiona tu mtu kwa internet anakuja kuletea mambo ya ajabu ajabu, we mhesabu kama adui, we mweke pembeni yani kwenye fridge. Freezer.
Sawa.
Guys, twende nalo, twende nalo.
Mama watoto.
Twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Wewe mwenyewe hauna tofauti na yeye. Wewe ni nani? Wewe mbona andika hivyo? Unamwandikia nani hapa? Nilikuwa sijaona hiyo comment.
Huyo ni mtu ameblokiwa, so mwache ajibambe.
Sasa nakuja kujiachia hapa na sura yake nzito kama uji.
Mimi na tofauti naye, kwani mimi nina mboro? Mimi nina makende?
Ngoja niangalie. Kanyaga block confirm.
Mimi sina makende.
Four roses guys, four roses, four roses, four roses. Ngoja ni focus.
Ningekuwa sina tofauti, hiyo nayo ni ukweli hatutukwa. Uwe sema hatuna tofauti na mimi sijabeba makende.
Ningesha block takataka hiyo, achana nayo. Four roses guys.
Guys, three more roses.
Ngoja ni focus sasa na hii game sasa.
Guys, two more roses.
Let's focus guys, twende nalo, subiri kwanza.
Guys, two more roses, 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 two more roses.
Nitakwambia urushe.
Thank you guys.
Nitakwambia urushe, subiri, subiri kwanza, time 3 inaanza hivi karibuni. Triple inaanza. Haya, triple guys, triple.
Thank you Mimi.
Triple, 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 twende nalo.
Ana hiyo nywele imeweza. Asanti sana na ubarikiwe.
Triple. Triple guys.
Norin, by then nimekumiss. Umenitupa aje? Hebu ni spoil guys. Guys, both kana situpite.
Triple guys, triple, triple, triple.
Guys, triple, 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 guys, triple.
Triple, triple guys, triple, triple. Twende nalo majirani. Kanyaga, kanyaga ua.
Sonia, amen.
Kanyaga ua, kanyaga ua.
Guys, times three, guys, wanatushinda.
Play, play guys, play, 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 play. Twende nalo, twende nalo, twende nalo.
Guys, times three, times three, guys, times three.
Kanyaga ua, kanyaga. Thank you so much. Mungu akubariki wewe ambao ume.
God's grace, thank you, sweetie. Thank you, thank you, thank you, thank you, my team.
Twende nalo guys, twende nalo. Kanyaga ua, kanyaga ua.
Guys, times three, anything you have, guys, drop on the speed.
Ah ah. Triple, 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 triple.
Mimi.
Thank you Abujubuju, thank you, thank you.
My team, guys, go on the speed.
Twende nalo, twende nalo.
Guys, wanakuja, guys, go, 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 together.
Kanyaga ua, kanyaga ua.
Teamwork, guys.
Triple guys, triple, triple, triple.
Wale wa money gun, guys, teamwork.
Triple bado ipo, twende nalo, twende nalo.
Teamwork, guys. Make sure you follow my gifters. Thank you, Nori.
Kanyaga ua, kanyaga, twende nalo.
Guys, times three, times three, guys.
Mungu akubariki.
Thank you, Mimi.
Barikiwa, shukrani sana. Shukrani, twende nalo.
Times three, guys. Times three.
Kanyaga ua.
Wanakuja, guys. You're almost there.
Kanyaga ua, kanyaga ua jirani, kanyaga ua.
Guys, times three.
Mungu akubariki.
Karo sana. Thank you so much, guys.
Barikiwa mpaka ushangae. Kanyaga, twende nalo. Ala.
Guys, everybody follow my gifters. Follow my gifters.
Twende nalo. Follow watu wangu guys, ambao wamenigift pia umfollow. Twende nalo.
Guys, follow any my gifters. Follow any my gifters.
Ala. Hakuna kuchelewa. Twende nalo. Kanyaga anabenta mpaka eleweke.
Guys, we are doing good. Tunashinda hii game. I love the teamwork.
Ah, unajiamini nini?
Wewe uone venye niko na teamwork?
Hata mi pia sini nao au sina? Si hao hapa. Makofi kwao tafadhali. Kanyaga hana guys, wasi snipe. Twende nalo mdogo mdogo hapa. Twende nalo. Thank you, thank you so much. Mungu awabariki nyinyi wote yani. Na wazidishie mlipotoa siku zote. Twende nalo.
Guys, everybody tap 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 guys, tap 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 tap. Boscan anakuanga Mkenya.
Nasubiri.
Boscan, unaulizwa kama wewe ni Mkenya.
No, mi ni Muhindi kutoka Hyderabad. I'm from India.
Amekujibu sweetie.
Mera naam Boscan from India, Bangladesh.
The Duvul.
Sasa wewe anakuja kuniuliza, ameingia internet leo.
Maybe ni mgeni, tunafaa tumwelcome.
Haya. Twende nalo guys. Asini huyo.
Maana ulipata nyumba ya Precious. Nilisema kitambo Precious alishapata nyumba. Guys, everybody tap tap guys.
Twende nalo guys. Twende nalo asi snipe. Asi snipe ni game tano tu then tukiendaga.
Guys, somebody snipe.
Shukrani sana Chokora. Thank you so much. Barikiwa sana. Shukrani.
Guys, somebody snipe guys. Somebody snipe. Somebody snipe.
Thubutu.
Hatuna glove.
Ah ah, asisubutu guys, asisubutu.
Hadi sijafocus.
Asisubutu. Thank you. Hii ya kwanza. Hey, makofi kwenu jamani. Makofi kwenu majirani wote. Mbarikiwe mpaka mshangae. Mungu awazidishie hapo mlipotoa.
Millicent, umeshinda ukiomba inhaler. Unaulizwa inhaler gani ya ujibu? Una comment unisaidie inhaler.
Asanteni sana guys, asanteni sana.
Unaulizwa hadi na comment section ni gani? You're not even talking. Utasaidika aje na uongei?
Teamwork, asante sana. Tumeshashinda moja, bado nne. Twende nalo. BK ni wa Samia Suluhu. Huyo ndo nani huyo muuaji? Eh? Samia ndo nani huyo muuaji? Hebu usinikumbushe damu za watu 7,000 wameshakufa, vijana wadogo. Toka hapa. Time 3 guys, time 3. Triple ndo hiyo.
Guys, times three guys, everybody.
Any gift time 3 guys.
Guys, everybody times three guys, times three.
Any gift triple. Any kutumia opportunity.
Maana nowadays umekuwa daktari surely.
Boom! Twende nalo Choko.
Guys, times three, times three guys, teamwork.
Thank you Chokora, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Any gift time 3 guys. Tutumie opportunity.
Guys, times three guys, come on.
Time 3 guys. Mungu awabariki. Shukrani, shukrani sana.
Hey.
Boom! Twende nalo. Triple ndo hiyo hapo. Hii ni ile ya mwanzo mwanzo ya rasha.
Guys, times three.
We koma.
Hey.
Tulia hapo. Mungu awabariki. Shukrani sana.
Makofi kwenu tafadhali. Mubarikiwe mpaka mshangae. Wewe una kazi ya kuniambia Bosskhan naolewa. Olewa, napenda uolewe utoke kuna nini? Ni mwanaume au ni mwanamke? Kuna kazi ya kuniambia unaolewa. BK naolewa na olewa basi. Mungu, emu olewa nitokee hapa. Sasa mimi ndo nikuoe au unaolewa? Hizi mambo gani hizi?
Guys, everybody, guys, everybody, tap, tap, guys, tap, tap.
Eh? Ana kazi ya kuniambia naolewa naolewa. Nikuimbie au? Na anayekuoa ni nani? Mbona na hauna meno? Si ulitakiwa kwenda Taki kwanza uweke meno? Eh, Mungu, mambo ni mazito. Four roses guys.
Guys, roses, roses, guys, roses, roses.
Four roses, four roses guys.
Guys, everybody send a rose. Guys, everybody send a rose.
Haki mimi hii internet nimeona maneno anayeolewa nime
Hii internet utajionea maneno, utajua ujui.
Triple guys, triple. Any gift triple.
Guys, times 3.
Any gift triple guys, any gift triple.
Guys, times 3, times 3, guys.
Unafanana na Trisha. Trisha si ni sister yangu, sasa mjui.
Liam, si uende kwa Bosskhan muongeleshe, si atakuona.
Triple. Ni nani huyo?
Guys, times 3.
Triple guys.
Anasema anataka kuongea na Bosskhan.
Si aje hapa. Na triple, triple, triple guys.
Nancy, love you too. Nancy, nisaidie, ona venye nimetandikwa Nancy.
Any gift triple, any gift triple. Triple, triple guys, triple.
Guys, times 3, times 3, guys, times 3.
Hana eh? BK kunywa pombe. Ala. Ninywe pombe tena mimi? Na kufanania kwa mlevi.
Guys, times 3, guys, somebody snipe on the speed.
Triple guys, triple, triple. Triple, triple, triple siende hivi hivi.
Guys, tunashindwa.
Sympathy hakuna, sorry, excuse me. Usilete sympathy, mnashindwa where? Mko wengi kutuliko. Mko watu 3,000 sijui. Boom! Umekojoa nje, umemwaga nje.
Guys, tap tap. Guys, guys, na hatuna hadi glove.
Umemwaga nje. Aki umemwaga nje.
Guys, na sidhani tuko na glove, hatuna hadi glove.
Umemwaga nje. Nyamaza sasa. Ni nyamaza niende wapi? Wewe Sheri. Unajiita Sheri afu unaitwa Kevo. Sasa wewe ni mwanaume au ni mwanamke? Nikuite Kevo au Sheri? Hapo ndo unaponichanganya.
Mwite mkwe.
Nani?
Mwite both genders, wanaitangwa?
Hata sielewi. Huku jina la juu ni Kevo, la chini Sherin. Sasa sielewi yani. BK mbona leo? Ngoja niwawekee filter. Mbona hujaweka filter yetu? Hii hapa. Leo sijaweka, si ngoja ni hii hapa ndo nimeweka. Ndo nakaa nani huyu anaitwa bibi ya nani? Hana nakaaje hivi?
Wakaa vizuri, lakini mi bila filter naona wapendeza.
Tutoe basi. Remove takataka. Tayari.
Kaa hivyo.
Ai. Hiyo ndio unasemaga turmeric mara yele yele mara mkorogo, ndio hiyo hiyo filter. Miaka yote nakuwa nimewaficha yani.
Guys, everybody tap tap.
Wewe twende nalo, naenda BK my crush, we crush where? Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo. Bado tuko vita, mapambano. Mapambano. Asi snipe hapo. Usiombe nani akiwepo hapo. Nani kwani nani yuko wapi? Si nimemwona anapita pita.
Nani?
Si yule nani unamjua? Nani yule?
Amepita hapa.
Phoenix.
Phoenix amepita hapa, sijamuona.
Hapa kwangu alipita.
Sahi?
Nilikuwa kwenye chai hapo.
Mi sijamuona kwangu. Si mimi nimeingia sahi.
Ya pili hiyo. Haya, makofi kwa makofi kwenu jamani, makofi kwenu bila kuwash. Teamwork. Asante sana, Mungu awabariki. Shukrani. Ana ya pili hiyo. Bado tatu.
Guys, aki woye.
Twende nalo. Haya, tap tap the screen guys. Tapuru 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 tapuru. Tapuru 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 tapuru. Tapuru tapuru guys, tapuru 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 tapuru. Kila mmoja tap tap the screen.
Nancy, thank you for the rose. Niko hapa. Hi Unita. Guys, times 3.
Triple.
Guys, take advantage of the speed, guys.
Everyone triple.
Times 3, times 3, guys.
Everyone triple. Use this opportunity guys. Msiniongeleshe kizungu sasa. Use this opportunity guys. Triple triple. Mama na triple triple triple.
Ewe! Mbona itafanya Times 3.
Wametupita. Wametupita guys, triple.
Mbona itafanya times 3?
Triple, triple, triple guys. Triple.
Nancy. Thank you, sweetie.
Oh.
Thank you, Gracia. Mbona haijafanya times 3?
Triple inaenda.
Nancy, thank you so much, my girl. Thank you.
Hajatuma hatimi kwako labda. Sielewi. Au?
Nancy, nitumie heart me. Imagine anifu kulikuwa na times 3 na haijafanya.
Hatimi ni muhimu. Ukiwa hujatuma hatimi so inakuwaga hivyo yani. Ah, hii naona Mungu asichukue hizo wins guys. Wins asiondoke nazo.
Zichukue Nancy.
Ni Nancy mmoja.
Hapa best yangu. Mgani kuna wengi wajua mgani?
Si yule alikuahidi gorofa na magari.
Ai, hapana. Huyu she's just huyu ni mcalm.
Hivi ule alipotea. Seven roses guys.
Hey, she's very calm.
Everyone roses. Everyone roses guys. Everyone roses.
Guys, everybody send a rose. Everybody send a rose, guys. Roses, roses.
Everyone roses guys. Everyone roses. Thank you. So
Guys, everybody send a rose. Guys, roses.
tusubiri sasa. Tusubiri term 3. Tuitumie vizuri guys. Tuitumie vizuri.
Guys, roses. Come on, guys. Thank you, Nancy.
Tuitumie vizuri.
Thank you, Gracia. Thank you, Mary.
Wait, wait, wait. Wait nitakwambia.
Guys, two more roses. Guys, tuko watu 2000 and above. Two more roses.
Wait.
Thank you.
Tulia, tulia kidogo. Tulia, tulia jirani. Tulia, tulia. Triple ndo hiyo. Everything triple. Unachokituma kinakuja triple guys. Tuma twende nalo sasa. Now.
Thank you, Morash. Thank you, She.
Twende nalo guys.
Thank you, Mwende.
Twende nalo, twende nalo.
Nakupenda. Thank you.
Boom, twende nalo. Thank you Abujubuju.
Nakupenda. Guys, times 3 wanakuja.
Thank you.
Guys, times 3, times 3.
Triple guys, triple, triple, triple.
Thank you.
Use this triple.
Guys, twende nalo sisi. Thank you, my love.
Ah, guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo.
Gracia, thank you. Guys, times 3. Teamwork, guys. Teamwork.
Timo, twende nalo guys, twende nalo.
Guys, wametushinda game mbili, hii ni ya tatu.
Triple, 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 triple. Triple guys, triple. Oh my fucking God.
Guys, times 3, times 3, guys, times 3.
Triple guys.
Guys, anything you have, a money gun, a hand heart, anything, guys, drop on the screen.
Triple, triple, triple. Triple guys, use this opportunity please.
Wasitushinde, guys.
Oh my days. Triple.
Guys, times 3, watch out the snipe, guys.
Triple. God grace, thank you.
Watch out.
Mungu akubariki. Shukrani.
Nakupenda, thank you.
God grace, thank you. Thank you. Ah.
Thank you, guys. Gracia, thank you so much, City.
Wah, hii nayo mnanipeleka hii.
Si umetushinda mbili na 10K.
Hatuwezi tukasnipe hii hapa, I don't know. It's hard. I don't know. You never know, lakini usiongee kabla muda uje.
Ben Bear Aki, what is bear?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.